Dhahiri na hukumu ya dhahiri, ujubu al-amali bimaanahu, kupasa kuifanyia kazi maana yake, almutabadiri minhu, inayokuja haraka katika aya hiyo au maneno hayo, qat'an, kwa uhakika, wa yaqinan, na yaqini, isitiliwe shaka kwamba ile maana inayokuja kwanza ndio ya kushika, haina shaka yote na ni yaqini. Illa mpaka idha qama dalilun, itakaposimama hoja, yaktadhi aludula anhu, inayoamua kuachana na ile maana ya kwanza kwenda kwenye maana ya pili. Kwa hivyo siku zote kwenye dhahiri tunashika maana ya kwanza mpaka tupate hoja ya nguvu ya kutuambia hapa shikeni maana ya nini ya pili au maana ya tatu, lakini tutachukua maana ya nini, maana ya kwanza. Nasema kuna askari mmoja wamemvua kofia, kwa hivyo maana ya kwanza ni kwamba kavuliwa nini, lakini maana ya pili kavuliwa cheo, kashushwa cheo. Sasa hatukimbilii kwenye maana ya pili mpaka tuende kwenye maana nini. Ukikuta kwenye gazeti imeandikwa afande avuliwa kofia, si utajua story ni kwamba kuna askari kavuliwa nini. Sasa ukenda ndani ikisema ameondoshwa, ameshushwa cheo, kafukuzwa, itakuwa kakusudia maana ya pili, sio maana ya kwanza. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tunakwenda kwenye maana ya kwanza mpaka ije hoja. Wayahtamilu ta'wila, na inawezekana ikatafsiriwa penginevyo kwa mrejesho, ai kwa maana sarfuhu, kuiondoa kwake, an dhahiri, na dhahiri yake, wa iradati, na kukusudia maana akhar minhu, maana nyingine kutokana na hiyo. Wayakbalu naskha aidha, na inakubali kufutwa. Lakini vyote hivi mpaka vije kwa hoja. Sisi tunashika ile ile maana ya kwanza kama hatujapata hoja ya kutupeleka kwenye maana ya pili. Tunashika maana ile ya kwanza kama hatujapata hoja ya kuturejesha kwenye aya nyingine. Tunashika maana ile ya kwanza kama hatujapata hoja kwamba hii imefutwa sheria yake. Hivyo vyote mpaka isimame nini? Hoja. Sisi tunashika maana ya kwanza, alafu ndo tunatafuta kama kuna hoja, tunaacha maana ya kwanza, tunakwenda maana ya pili. Kwenye mifano utaifahamu. Watawiluhu, na kuirejesha kwake, inkana aman, ikiwa ni pana, yahtamilu takhsisa, inawezekana ikapata umaalum, katakhsisi kauli taala, kama kuhusisha kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wa halallahu albai'a, Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara. Kwa dhahiri ya aya biashara zote halali, kila biashara Mungu kaihalalisha, lakini binahi rasuli, kwa kukataza Mtume salama ambai gharari, bei ya hadaa, bei ya utapeli kaikataza, wa mbai ma laisa inda linsani, na kuuza mtu kitu ambacho hana. Hizi Mtume kazikataza. Kwa hivyo kule kwamba Mungu karuhusu biashara, ingekuwa biashara yote imeruhusiwa, lakini Mtume kaja kataja orodha ya biashara, sema hii na hii na hii hazimo, kaziondoa. Kama hiyo bai'ul gharari, bei ya kuhadaa, manake ndo utapeli. Unamuuzia mtu kitu sivyo vile ambavyo mmekubaliana, hakina quality ile, zote Mtume kazikataza hizo. Na kuuza kitu ambacho huna. Madalali wakati mwingine wanafanya hivyo. Yaani wewe kama unakwenda kumfanyia mtu dalali, usipokee pesa kwanza mpaka kwa yule ambaye ana ile mali yenyewe. Lakini kitu si chako unamwambia. Zamani watu wa bara walipigwa sana mtaa huu wa Mchangani. Na mtaa huu katika miaka ya 80 ile kwenda 90 ulikuwa una biashara kubwa sana za vitu ambavyo Dar es Salaam havipatikani. Sasa anashuka mtu hapa, anakuja na boti asubuhi, pengine ataondoka na boti ya jioni, Si mwenyeji. Anaambiwa na mtu unataka kitu gani? Nataka hichi, nataka hichi. Basi anaambiwa subiri, nipe pesa. Anampa pesa, anawekwa mahala kwenye baraza. Jamaa wanaingia kwenye maduka humu, wanapatana bei wanaotaka wao. Alafu akamwambia kwenye receipt niongezee. Kinaongezwa cha juu pale. Alafu anakuja anakabidhiwa na bwana receipt yake, watu wametafuna wameramba kile cha juu, alafu naye anatoa na bakshishi, asante kwa kunisaidia. Walipigwa sana watu, sijui kina Amari mlifanya kazi hizo au nini, wenyeji wa mtaa huu. Lakini zilifanyika, unajua. Sasa ile ndo utapeli sasa ule. Hapa hapa ilifanyika mtaa huu, wala msifikiri mko kwenye msikiti wewe hapa kwa watu hawakufa. Na wengine mumu msikitini. Mungu awasamehe tu makosa yao. Ahmad ulifanya wewe bwana, mimi sikufanya. Basi ni kichwa. Umefahamu? Sasa ndio bai'ul gharari? Bai'ul al-gharari? Za hadaa hizo hazitakiwi. Au kuuza mtu kitu hana, anajifanya yeye ndo anacho. Unaweza kufika kwenye duka fulani ukauliza kitu fulani, mnacho? Tunacho. Kiko store.
Wanapatana, wanakubaliana pale, analipa, jamaa anachomoka, chwa, subiri nikakuchukulie. Anakwenda ananunua kwingine, anapatana nako, akirudi anamtafuna huko, anamtafuna malaisa enda huo, anauza mtu kitu wala hana. Rasta anacheka, ndo biashara zake Rasta. Baskeli zote anazo yeye yule, eh?
Wale wanaoficha alafu wakaona kimeharibika, baadaye wakaja kauza bei ya chini.
Ile mbali ulanguzi nao vile vile umekatazwa. Ule ndo ulanguzi. Wayamnauna almaun. Almuhimu hayo kayakataza Mtume sallam katika biashara na nyinginezo nyingi. Hizi kazitolea mfano tu hizi mbili, eh? Kuuza mtu ambacho kitu ambacho hana, eh? Ma laisa inda. Wa in kana khasan, na ikiwa aya hiyo ina umaalum, ihtamala, itawezekana iradatu maana almajazi anhu, kukusudia maana nyingine ya kuvusha. Wa in kana mutlaqan ihtamala taqyid, na ikiwa mutlaq inawezekana kwamba imefungwa. Tumeshasoma habari za khas na am na mutlaq na muqayyad. Mithlu taqyidi qawlihi ta'ala wa ahalla lakum wa uhilla lakum ma waraa dhalik, na mmehalalishiwa nyinyi wasiokuwa hao. Hii ni suratu Nisai, baada ya kutaja hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mama zenu, binti zenu, orodha ya wanawake wote ambao ni haramu kuwaoa. Baada ya kumalizika ikasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hawa tuliwataja kwenye orodha. Kwa hivyo waliobakia wote watakuwa nini? Halali kwa mujibu wa aya hii. Lakini Mtume sallam akaja akaongeza orodha biadami ziyadati ala arba, kwa kuto kuongeza wanne, biqauli ta'ala mathna thulatha ruba, wa bihadithi nahi, na kwa hadithi ya kukataza anil jam'i baina almar'ati wa ammatiha au khalatiha, hadithi ya kukataza kumkusanya mwanamke baina mke na shangazi lake, au mwanamke na mamake mkubwa mamake mdogo, wasiolewe pamoja. Haikutajwa kwenye Qur'an. Qur'an imesema wa antajma'u bainal ukhtaini, hamruhusiwi kuwakusanya ndugu wawili wote wakawa wake zako ndugu wawili, ama wakiwa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, hawezi kuwa wake zako kwa wakati mmoja. Unaweza kumuoa mmoja akafa ukaoa mwingine, au kamwacha ukaoa mwingine. Na ukimwacha pia karaha, kwa sababu sasa ule wivu na uhasama umeingiza ndani ya ndugu. Lakini ikiwa kafa itapendeza, na hasa kama ana watoto, kwa sababu huyu ndugu yake atakuja kulea watoto wa dadake, itakuwa yule mama yao wa kambo na mama yao mdogo kwa wakati mmoja, na kwa hivyo hata ile chuki itakuwa haipo baina yao, eh? Kwa hivyo hiyo akaiongezea Mtume kwamba haiwezekani baina mwanamke na shangazi yake vile vile isifanyike, na baina mwanamke na mamake mdogo mamake mkubwa pia isifanyike, ingawa hii haikuwemo kwenye aya. Aya ilishasema uhilla lakum ma waraa dhalik. Ndio maana kauli ya mwanzo kabisa ya Abu Hanifa alisema ni halali mtu kumuoa mwanamke na shangazi lake kwa wakati mmoja, na mtu na mamake mdogo mamake mkubwa kwa wakati mmoja, alisema hivyo. Lakini ilikuwa hadithi hii hajaipata. Ilipokuja kupatikana hadithi hii wakasema haifai. Baada ya kupatikana hadithi, ilikuwa haijapatikana hadithi, akasema uhilla lakum ma waraa dhalik. Na katika dhehebu la Shia ilitoka mwanzoni fatwa hiyo kwamba si haramu, lakini naona imerekebishwa sasa fatwa yao, wanasema hapana, kwa sababu inaleta ugomvi baina mtu na shangazi yake na mtu na mamake mdogo mamake mkubwa. Lakini iwe ni moja kwa moja ule ushangazi wenyewe au mama mdogo, sio kwamba ndugu na mama yangu na yeye kumbe ni kwa mama mdogo kwa mama mkubwa na mama yangu, au huyo yuko mbali huyo, au ndugu na baba yangu kwa maana wao baba zao ndugu, huyo shangazi wa mbali anazungumza yule shangazi wa moja kwa moja, au mama mdogo mama mkubwa wa moja kwa na mama yako. Hawa kuwaweza kuwaweka pamoja mtu na mama yake mdogo, mtu na shangazi yake ndani ya ndoa moja, Mtume kakataza. Kwa hivyo inaingia katika orodha, naye ana haki ya kukataza. Hiyo ndio dhahiri. Tumemaliza kueleza dhahiri na mifano yake, yani ile maana ya kwanza inavyokuja katika aya, lakini inaweza kwenda kuwekwa tena ikaongezewa maana kupitia aya nyingine au hadithi iliyo sahihi. An-nasu dondoo, an-nasu dondoo huwa mazdada wuduhan, ni ile iliyoongezeka uwazi wake ani dhahiri kuliko ile ya dhahiri, lakini biqarinatin, kwa dalili, taktarinu bilafdhi, inayoambatana na tamko lenyewe, minal mutakallim, kutokana na msemaji mwenyewe. Kwa hivyo huyu msemaji kayaweka wazi zaidi maneno, ndio nasi. Nasi ni maneno ambayo msemaji mwenyewe kayaweka zaidi wazi. Ndio maana wakati mwingine mtu anazungumza na mbwa, fafanua, Maana yake nini? Uyaweke wazi zaidi. Ukiacha hivyo atakuwa dhahiri. Yakiwa dhahiri watu wanaweza kuchukua maana ya kwanza, waweza kwenda kuchukua maana ya nini? Ya pili. Fafanua, weka wazi. Huyu mpumbavu sana, mpumbavu vipi? Fafanua, kwa sababu Pemba ukisema mpumbavu hasa kule vijijini ishaleta maana nyingine. Au unasemaje kanga gani? Atapigana mtu, mimi mpumbavu, mimi mpumbavu, Nyie mshajua maana ya pili? Wewe umejua maana ya pili ya mpumbavu? Anasemea puani kidogo. Anasemea puani. Haya, ala kuli hali. Kwa hivyo ina maana nasi ni ile ambayo maneno yake yameshakaa wazi, sasa msikilizaji hapati tabu tena wala huzui maswali. Wadalla binafsi sighati, na ikaonesha kwa muundo wake wenyewe, ala almaana almaqsudi, juu maana makusudiwa salatan kimsingi, min siyaqi, katika mtiririko wake. Wayahtamilu ta'wil, na inawezekana ikarejeshwa kwingine. Wayakbalu naskha, na inakubali kufutwa, wa takhsisi, na kuhusishwa kama ilikuwa pana. Faqauluhu ta'ala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, al-Baqara, nassun yadullu ala nafi tamathuli, inaonesha kukataa mfanano baina al-bai'i war-riba, baina biashara na riba, fil hilli wal hurmati, katika uhalali na katika uharamu. Wa huwa maana, nayo ni maana mutabadirun fahamu, inafanya haraka fahamu yake, min lafdhi, katika tamko. Wa maqsudun asalatan, na inakusudiwa kimsingi, min siyaqihi, katika mtiririko wake. Lianahu jaa liraddi, kwa sababu imekuja kuwajibu ala alyahudi, mayahudi, alqailina fi ma hakahu alquran, wanaosema kama ilivyonukuliwa na Quran, innamal bai'u mithlu riba, kwamba biashara ni sawa sawa na riba. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu tena, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna thulatha wa rubaa, oweni vilivyo vizuri kwenu kwa katika wanawake wawili wawili, watatu watatu na wanne wanne. Nasun ni maelezo ya wazi, yadullu ala kasri ibahati nisai ala arba, inaonesha kufunga uhalali wa kuoa wake zaidi ya wanne, mwisho wanne, huwezi kuoa zaidi ya wanne, mwisho wanne. Wa huwa almaana alladhi siqa alkalamu liajli, na ndio maana iliyotirishwa maneno kwa ajili yake, biqarinatin siyaqia, kwa dalili ya mtiririko. Hiya kauluhu ta'ala ba'da idhin, na ni kauli ya Mwenyezi Mungu baada ya hapo aliposema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mnaogopa mtofanya uadilifu bakini na yule yule mmoja, msende tena kwenye wawili watatu wala wangapi, wanne. Wa kauluhu azza wa jalla, na kauli yake mtukufu aliyetukuka aliposema fatalliquhunna liiddatihinna, wapeni talaka zao kwa eda zao. Yani iwe sasa akiachwa anakwenda kuhesabu eda moja kwa moja. Nasun yadullu ala bayani wakati sunna, inaonesha ya kubainisha wakati wa sunna, inda iradati talaq, wakati wa kutaka kutoa talaka, lianna alkalama sikha lidhalika, kwa sababu maneno yametirishwa kwa ajili hiyo. Hakufafanua hapa, lazima tufafanue kidogo. Wakati unajua mwanamke kumwacha kuna wakati inakuwa ndio utaratibu. Tukisema sunna manake utaratibu, si sunna manake sunna ya Mtume. Neno sunna litafsiri hapo utaratibu. Kuna kuacha kwa kufuata utaratibu na kuacha bila kufuata utaratibu. Kuacha kwa kufuata utaratibu, mwanamke awe katoka kwenye ada yake ya mwezi, alafu kashasafika, hujamgusa, ndio unampa nini? Huo ndio utaratibu. Ni kama vile ikiwa mtu unataka kumwachisha kazi, unatakiwa usubiri mwisho wa mwezi, ushampa mshahara wake, alafu ndo unamwandikia barua kwamba kazi basi. Ndio utaratibu. Lakini watu wanaweza kukuachisha kazi katikati ya mwezi, mwanzo wa mwezi, Mara mshahara wako mwezi ule ndio haujulikani, Vurugu. Lakini utaratibu mzuri kumwachisha mtu kazi, unasubiri anamaliza mwezi ule, unampa mshahara wake na barua yake, bwana tumemaliza mimi mkataba na haki yako hiyo. Tumefahamiana. Hata kumhamisha mtoto skuli, shule, usimhamishe katikati, mitihani karibu na nini, unamvuruga. Subiri kamaliza mitihani, hata kama atasubiri matokeo anakwenda kwingine, unamhamisha. Au ndo unataka kuanza mwaka wa masomo ndo unamhamisha. Lakini kuhamisha katikati unamvuruga. Sijui tumeelewana vizuri? Au wewe umetoa oda ya chakula, watu wesha mchele wesha ukosha, wanataka kuanza kupika, unasema na cancel order. Wafanye nini sasa kile chakula ulichokuwa ushaanza?
Lakini kama umeagiza alafu unataka kucancel order, unasema jamani bado hamjaanza kupika, basi futa ile order. Inakuwa ni kazi rahisi. Sasa mwanamke ili aachwe katika utaratibu, usubiri kaingia kwenye siku zake, katoka kasafika, hujamgusa sasa. Sio unatandika alafu unatoa. Utoe hujatandika. Anaondoka safi, Hamna kitu. Ndio utaratibu. Kwa hivyo fataliquhunna liiddatina, wacheni kwa ajili ya ida zao, maana kwa kufuata utaratibu. Najua kuna wengi humu hawajui habari hizi, ndio maana nimechukua muda kidogo kuzifafanua. Hawajui kwa sababu hawajaingia mambo haya. Liana alkalama siqa lidhalika, kwa sababu maneno yametirishwa kwa ajili hiyo. Wa qawluhu ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na alichokupeni mtume chukueni. Wama nahakum anhu, na alichokukatazeni fantahu, kiacheni au komeni. Aya hii ilitupa shida siku moja kwenye mjadala, mpaka tukafika mahala tukasema kumbe aya kwa mtiririko ilikuwa inazungumzia kugawa ngawira. Sasa ile ngawira Mtume sallam alikuwa ikiletwa kama ile ya pamoja. Umepigana, kuna zile ambayo kapata mtu mmoja mmoja na ile mliopata kwa pamoja. Ikija ile Mtume anachagua baadhi ya vitu anaweka pembeni, anasema hizi hivi viacheni. Alafu wengine anasema hivi vichukueni, hivi chukueni, hivi chukueni. Sasa kuna baadhi ya masahaba wakawa anakipigia jicho kile ambacho ameambiwa kiache. Mnifahamu? Na kile alichopewa achukue, anaona hichi nini, bora ningechukua kile. Sasa aya ikasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, kile alichokupeni chukueni, kile alichokatazeni kiacheni pale pale. Kuna hesabu nyingine. Kwa sababu Mtume sallam kama kiongozi, zile shida za watu wote alikuwa analetewa yeye. Sasa ikipatikana ngawira ya pamoja, anaangalia zile shida kubwa za watu. Kwa hivyo nyingine anakwenda kutatua shida za watu ndani ya jamii kwa zile zilizokuwa pale ngawira kubwa kubwa. Kwa hivyo mwingine ana tamaa yake, pengine yeye hana shida yoyote, lakini anataka kile kitu ajisifu nacho, ajirembe nini, huku pengine kumbe kinahitajika kwa ajili ya jambo jingine. Ndo aya imekuja hivyo. Sio katika amri kwamba kakuamrisheni muitekeleze na kukatazeni muache kuitekeleza. Ingawa hiyo ni maana ya pili, lakini sio maana iliyokusudiwa kimtiririko. Ndo wama atakum, na ngawira alizokupeni mtume, fakhudhu, zipokeeni. Wa maana hakum anu, na alizokukatazeni msichukue, fantahu, ziacheni. Ndio hasa asili ya hiyo aya. Nasun ala ujubi taati rasuli fi qismati alfai. Unaona, ni maelezo ya wazi kabisa katika kumtii mtume katika ugawanyaji wa ngawira. Na ngawira ziko namna mbili, kuna ghanima na kuna fai. Ghanima ni ile ambayo imetokewa jasho, watu wamepigana. Fai ni ile ambayo maadui wamekimbia, wameacha wenyewe. Na ndo hasa hii ilikuwa inazungumza ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, kwamba mmekwenda watu wamekimbia, wameiacha mali. Labda kwa mifano ya kipwani, kuna samaki uliomvua, alafu kuna samaki umekwenda kuwakuta wamepwewa. Mmefika pale pwani, mmeona misamaki imekuja zake ufukweni inatapatapa tu. Hawa hakuna mtu aliyewavua, mnakwenda kuwaokota tu. Hawa wamepwewa. Au mfano mwingine wa maembe, kuna maembe ulioangua na kuna maembe yaliyodondoka umeyakuta chini. Kwa hivyo ngawira ya fai ni ile ambayo hamkupigana, hamkufanya kazi yoyote, wamekimbia, nyinyi mmechukua. Ndio hii inayozungumzwa hapa. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema min ba'di wasiyatin yusa biha au daini, baada ya wasia wote yusi biha, anahusia au daini. Ziko aya moja yusi biha na moja yusa biha. Hii inaonekana hapa ni yusi biha kwa sababu kuna yeye huko mwisho. Ingekuwa yusa biha pasingetiwa nukta mbili chini, ingekuwa ni alifu. Katika Qur'ani Sura Nisa kuna yusa biha na yusi biha. Hapa ni yusi. Min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusi biha, anaohusia mtu, au daini au daini. Sura Nisa. Nasun ni dondoo, yadulu ala taqdimi daini wal wasiyati ala almirathi, inaonesha kutoa kipaumbele kwa deni na wasia kabla nini ya mirathi. Msikimbilie kugawana mali ya marehemu kabla hamjaangalia deni lake analodaiwa kwanza, kwa sababu ile ni mali ya mtu mwingine, imo ndani ya mali yake. Lazima muirudishe mali ya mtu mwingine, alafu nyinyi mbakie na ile ile mali ya marehemu. Na wasia kama katoa, kwa sababu ule ni uamuzi wake kuhusu mali yake. Tekelezeni kwanza wasia, toeni hilo deni, alafu tena kilichobaki ndio mwanze kugawana. Kwa hivyo takdimu daini wal wasia, kutanguliza deni na wasia ala almirathi kuliko kurithi.
Wakadhalika, na iko wazi deni liwe mwanzo. Watu wengine wanakoroga kwa kweli, hata kwenye fiqh wanatanguliza wasia kabla ya deni. Deni liwe mwanzo kwa sababu deni ni mali ya mtu mwingine, imo ndani ya mali ya marehemu. Wasia ni mali yake mwenyewe, anaigawa kwa mtu mwingine, lakini ile deni ni mali ya mwingine, imo ndani ya mali yake. Kwa hiyo rudisheni mali ya watu kwanza, alafu ndo mfikirie sasa kwenye kwa sababu unakwenda kwenye wasia alafu unaliacha deni. Imo humo kwenye vitabu vya fiqh ukifika utakuta mivurugano ya namna hiyo. Wakadhalika ayatu haddi sariqa, na vile vile aya hukumu ya wizi, wa haddi zina, na hukumu ya uzinifu, tadulu kullu huma ala wujudi alhaddi, wujubi alhaddi, vyote vinaonyesha kuwa lazima pawepo na adhabu. Hizo zote nasi ziko wazi, hazina maana nyingine yote inayoweza kupatikana. Wa hukmu nafsi, na hukumu ya dondoo, wa hukmu dhahiri, ndio hukumu ya dhahiri. Wa huwa wujubi al-amali, nako ni wa huwa wujubu al-amali, nako ni kupasa kufanyia kazi, bi maana kwa maana yake, almutabadiru minhu, inayofanya haraka kutokana na neno hilo, almaksudu bidhati, inayokusudiwa kwa dhati yake, wa salatan, na kimsingi, mahtimali tawili, pamoja na uwezekano wa mrejesho, inkana khasa, ikiwa khas, wa takhsisi, na takhsisi, inkana ama, ikiwa am, wa ihtimalu naskhi, na uwezekano wa kufutwa idhan vile vile bado upo. Lakini ilipokuwa lamma kana tathil ihtimalatu, kwamba uwezekano hizi la tastanidu ila dalili, hazitegemei hoja, maanake hakuna hoja iliyokuja. Kana hukmuhu qat'iyan yaqiniyan, hukumu yake itakuwa ni ya uhakika ya yaqini kabisa, madhali hatuna hoja nyingine yote ya kutafsiri vingine. Lakini ihtimalu litawili abadu, lakini uwezekano wake wa tawili uko mbali zaidi min ihtimali dhahiri, kuliko ilivyokuwa katika dhahiri lahu kwa hiyo tawili. Wa ta'wilu, na tawili ni nini? Anajaribu kusaidia. Sarfu lafdhi an dhahiri, kuligeuza neno kutoka dhahiri yake, bidalili shar'i, lakini kwa hoja ya kisheria. Piga mstari kwenye neno bidalili, kwa hoja ya kisheria. Huwezi kuligeuza neno katika maana yake ya juu ukaenda katika maana ya ndani mpaka uwe na hoja ya kisheria. Kama mfano siku hizi maneno ya Kiswahili sasa, basi bana we fanya hii kazi bana, tukimaliza utakula bata. Utakula bata maana yake nini? Unaona? Lakini kwani haiwezekani kukupa bata ukala? Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu mazingira yetu tunaposemea lazima tuwe na hoja nyingine ya kutafsiri hapa bata maana yake nini. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hivyo huwezi tu kwenda kwenye maana nyingine mpaka uwe na hoja ya msingi ya kuliondoa lile neno katika maana ya kwanza kulipeleka kwenye maana ya nini? Ya pili au ya tatu. Ndio kula bata. Min nassin, pawe pana dondoo, au qiyasin, au mabadi tashrii, au misingi ya kuweka sheria, au ruhu sharia, au moyo wa kisheria, vitafafanuka hivyo. Mithlu takhsisi umumi al-bai'i fi ayati, kama ilivyo kwenye mifano ile ya mwanzo kuhusisha upana wa biashara katika aya wa halallahu al-bai'a wa bi ahadith an-nahi anil gharari, kwa zile hadithi zinazokataa utapeli au hadaa, wa ambai ma laysa inda al-insani, na mtu kuuza kitu ambacho si chake au hana, wa ambai thamari kabla budui salahihi, na kuuza matunda kabla maslahi yake hayajadhihiri, yani kuuza matunda kwenye mti bado machanga hairuhusiwi, ingawa ni biashara, kwa sababu hatujui yakipea yatakuwa vipi, inakuwa nayo ni hadaa fulani hivi. Ndio ile ya kumkodisha mtu, watu waole wanaijua hii kesi ya mtu kukodishwa maua, Mwembe akakodishwa maua akawekewa maua yake pembeni. Huwezi kukodisha mti katika hatua ya maua, kwa sababu hatujui uko mbele kitatokea nini. Yanaweza kupata maradhi, yanaweza kupata upepo akaporomoka yote, yanaweza sizae, yanaweza kazaa maembe yasiwe hivyo. Subiri mpaka kitu kiwe tayari. Kabla budui salahi hairuhusiwi. Zote hizo kazikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kule kwenye aya alisema wa halallahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu kaihalalisha biashara. Unaweza kusema hii si biashara tu, ndio, lakini baadaye Mtume akafanya takidi biashara ya aina gani inaruhusiwa na isiyoruhusiwa. Wa mithlu taqidi al-mutlaq, na mfano wa kufunga kilichoachilia, fi ayati, katika aya hurrimat alaykumul maitatu wad-dam, imeharamishwa kwenu kula kilichokufa chenyewe na damu. Maita manake kimekufa chenyewe hakijachinjwa,